Baada ya siku kadhaa, Vera Sidika alitangaza kuwa anatamani kupata kijana mmoja wa Gen Z wa kuzichapa ile kitu vizuri. Acha nikukumbushe alivyoandika kupitia Insta story yake. Aliandika hivi: nasikia Gen Z wanajua kuchapa hiyo kitu, ni ukweli? Niko single, sina mtu. Hayo yote yanatokana na namna ambavyo vijana wa Gen Z walivyoonyesha kujiamini sana wakati wa maandamano, mpaka ikapelekea mwanadada huyu kuamini basi hata kwa bed watakuwa na ukakamavu na kuimiliki hiyo kitu vizuri. Wengi walifikiri ni story za jaba, yani kama utani. Wengi hawakukubaliana na hilo jambo na walifikiri kuwa ni joke, sio serious. Kumbe mwanadada huyo yuko very serious. Hii imekuja kugundulika kuwa yupo serious baada ya yeye kushare ujumbe mwingine kupitia ukurasa wake wa Instagram, huko Insta story, na kuandika, by the way, sijasahau story ya Gen Z, just that I'm too far from home, long distance haiwezi. When I land we pick up from there we left it. Hapo anamaanisha kuhusu kupata kijana barubaru hajasahau, ila ni wenye yuko nje ya nchi, hivyo akirudi basi atamuhitaji kijana mmoja wa kuwa anamtoa baridi na kumpa joto. Sasa mchekeshaji maarufu kutoka nchini Kenya Kabugi amemjibu kuwa yupo tayari na anajua kuichapa ile kitu vizuri tu sana. Amechapisha ujumbe kwenye ukurasa wake wa Instagram kupitia Insta story yake na kuandika, Vera I'm a Gen Z, I perform prolifically, ni hiyo tu, mnisaidie kumfikia. Hapo anamaanisha kwamba yeye ni wale vijana anaowatafuta na yuko tayari hata si kwa pesa, anataka tu amzagamue, kisha akaomba watu wapate kutoa neno kwa Vera ili akubaliwe. Bana, je, unahisi Kabugi atakubaliwa? Na kama atakubaliwa vipi? Vera Sidika yuko serious? Mimi naitwa Banza PhD, msanuaji wako, na kama hujasubscribe kwenye channel yetu Banza Media utakuwa unapitwa na vitu vingi. Sasa cha kufanya, subscribe ili ukuwe mtu wa kwanza kuwa unapata taarifa zetu pindi tunapo-upload video mpya. Ogope.